Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa katika siku ya Malaria duniani hii leo tunabisha hodi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambako malaria bado inashika kasi.
Kuhusu wanawake wajawazito, malaria inakuwa na madhara mengi isipotunjwa, julikana na kutunjwa kwa wakati, inaweza leta avortement.
Huyo ni Dr. Julien kutoka DRC akizungumzia athari za malaria. Hapo aliposema avortement anamaanisha kuharibika kwa mimba. Pia kama kawaida tutakupeleka mashinani ambako tutapata ujumbe kuhusu changamoto za vimelea sugu vya malaria na harakati za kudhibiti. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 25 ya mwezi Aprili mwaka 2023, siku ya malaria duniani. Mimi ni Anold Kayanda nikikukaribisha tuwe sote katika habari za UN, na leo ni mada kwa kina ikimulika malaria na kusafirisha hadi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Lakini kwanza ni wasaa wa Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Leo ni siku ya malaria duniani, mwaka huu ikibeba maudhui wakati wa kutokomeza kabisa malaria, kuwekeza, kubuni na kutekeleza. Kwa mujibu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO, mwaka 2021 pekee watu 619,000 walipoteza maisha kutokana na malaria, huku wagonjwa wapya walifikia milioni 247 na asilimia 95 ya vifo na wagonjwa vilikuwa katika ukanda wa Afrika. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR leo limesema linaongeza jitihada kuwasaidia maelfu ya watu wanaokwenda kusaka usalama katika nchi za jirani na Sudan wakikimbia nchini mwao machafuko ambayo yanaonekana kuendelea kuwatawanya watu ndani na nje ya nchi. UNHCR imepokea ripoti ya watu kuanza kuwasili Misri, ingawa kwa sasa haina idadi kamili. Shirika hilo linategemea wimbi kubwa la wakimbizi wa Sudani kumiminika katika nchi jirani, ikiwemo wakimbizi waliokuwa wakihifadhiwa nchini humo kurejea makwao. Na nyama, mayai na maziwa vimeelezwa katika ripoti mpya ya shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO kuwa ni chanzo muhimu cha virutubisho vinavyohitajika mwilini ambavyo haviwezi kupatikana kwa urahisi katika lishe itokanayo na mimea. Ripoti ya shirika hilo, mchango wa chakula cha asili cha wanyama wa nchi kavu na lishe bora na matokeo yenye afya, inasema hasa katika hatua za awali za maisha kama ya ujauzito na unyonyeshaji, utoto, umri wa ubarubaru na uzee, virutubisho vya vyakula hivyo vinahitajika sana. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye ni mashinani na tutakuletea ujumbe kuhusu usugu wa vimelea vya malaria na njia za kudhibiti. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na pia katika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea vile vile wavuti wetu wa news.un.org/sw. Utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Anold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina, na kama nilivyokujulisha hapo awali, leo ni siku ya malaria duniani ambapo maudhui makuu ni sasa ni wakati wa kutokomeza malaria, wekeza, buni mbinu za kinga na vile vile tekeleza. Ujumbe huu unakuja wakati bado katika maeneo mengine hata uelewa wa malaria ni nini unasalia kuwa ni changamoto na kwa moja ya sababu za kusambaa kwa ugonjwa huo. Ukanda wa Afrika Mashariki ukanda wa Afrika wa shirika la Umoja Mataifa la afya ulimwenguni WHO ndio unabeba asilimia 95 ya wagonjwa wote wa malaria duniani mwaka 2021, huku asilimia 80 ya vifo kwenye ukanda huo vikiwa ni vya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Miongoni mwa mataifa hayo ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako mwandishi wetu George Musubao amevinjari mjini Beni kuona hali halisi. Kwako George.
Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kaskazini, hususan mji wa Beni, ugonjwa wa malaria umekuwa tatizo kwa wakazi na kuathiri maisha yao. Watoto ndio waathirika zaidi. Lakini kutaka kufahamu kwa kina ugonjwa huo unasababishwa na nini kwa wasiofahamu, nimezungumza naye Julie Mate Kaehere, daktari wa watoto katika kituo cha afya cha Gracia kilichopo mji Beni. Akisema mustike anamaanisha mbu.
Malaria ni magonjwa ambayo inasababishwa na vidudu, yani parasite, ambayo tunaita Plasmodium, ambayo inaletwa, inaingizwa ndani ya mwili wa mtu na hiyo tunayoita moustique.
Akaeleza madhara ya malaria,
Ambapo akisema microbe ni vidudu na cerveau ni ubongo ilali convulsion ni degedege.
na fievre ni homa.
Kuna madhara mbalimbali ambayo yanaweza kufika. Kwanza niseme kuna malaria aina mbili. Aina ya kwanza ni ile ambayo inampata mtu na haitamsonga sana kabisa, mwili inamuuma, kichwa kinauma, anapata fievre na anateseka, lakini anaweza akipata dawa mbio na nzuri atapona. Ingine ni malaria ambayo mikrobi iliingia huku na kule ndani ya mwili, alafu madhara yenye mwili inaweza kupata inafatana na kwenye mikrobi ilisongamana sana. Kwa mfano, kama ikifika mingi kwa cerveau, huko mtu anaweza kufanya hata yenye tunaitaka convulsion, ama anaingia ndani ya koma, anapoteza kabisa kabisa ufahamu.
Akafafanua madhara ya malaria kwa wanawake akisema avortement anamaanisha kutoka kwa mimba.
Kuhusu wanawake wajawazito, malaria inakuwa na madhara mengi isipotunjwa, julikana na kutunjwa kwa wakati, inaweza leta avortement. Kama ikikuja na nguvu sana tena haikutunjwa vizuri, mtoto anaweza fariki ndani ya tumbo. Na kwa kweli mtoto asipofariki ndani ya tumbo, kama mama iko na gonjwa, tunasema maepisode mara mbili, mara tatu, mara nne, akiwa mjamzito, mtoto aliye tumboni hakomae vizuri.
Lakini sasa ni jinsi gani mtu anaweza kupambana na ugonjwa huu?
Hivi kwanja, kwa kuepuka magonjwa hayo inahitaji iwezekanavyo mtu awekwe mbali na njia ya kupatwa na pikuri ya mustike, na hii tunaweza kutimizia chandarua santi, kwa sababu zaidi sana hii mustike inapike mtu zaidi sana ni magharibi ama usiku. Kwa hivi tukitimizia moustiquaire inakuwa ni njia moja nzuri ya kupiganisha magonjwa.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO linasema ugonjwa wa malaria unasababisha vifo, kwani kila siku watoto 1320 wanakufa kutokana na malaria. Hali kadhalika husababisha uzito wa watoto kupungua na mtoto anaweza kudumaa. Nikiwa hapa kituo cha afya, nimezungumza na Francoise Mulekia, mama ambaye amemleta mtoto wake kupata tiba dhidi ya malaria.
Mimi napatikana pa hospitali juu mtoto aligonjwa, alichamuka sana, chamuka na anatuambia gisi iko nashindwa kumeza na vile hana appétit. Njo sasa tunafika hospitali, banafaa ma examen zake, banakialeta résultat gisi iko na malaria. Njo yenye natufikisha hapa hospitali, njo tunapanga biko nafaa suivi yake, tunaona kama ataendelea namna gani.
Naye Moize Mpila ambaye amelazwa hospitalini kwa sababu ya malaria anasema.
Bon, kufika yangu hapa hospital c'est iko kupitia magonjwa ambayo ninaipata sai. Donc ni suite ya uregevu ambayo nilikuwa nasikia kizunguzungu, Kukosa appétit ya kukula, nikaona ya rahisi nikuye nipate dawa nione kitu gani nanisumbua. Bon, nilifika kanipokea waganga, nikafika wanafa test ya ambao wanafasha fanya, wakagundua kama ndani yangu mko malaria, ndio maana niko hapa.
Kutoka hapa Beni, jimboni Kivu Kaskazini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni George Musubao, UNNews.
Shukrani sana George Musubao kwa mada hiyo kwa kina, na bila shaka Umoja wa Mataifa kupitia WHO utaendelea na juhudi hatimaye kutimiza lengo la kutokomeza malaria. Na sasa tugeukie mashinani na nampisha Dr. Fosa Doroth, kiongozi wa timu ya kupambana na maambukizi na magonjwa ya kitropikali ikiwemo malaria kwenye shirika la Umoja wa Mataifa la afya duniani WHO kanda ya Afrika, ambaye anaeleza ni kwa nini hatua zaidi lazima zichukuliwe ili kudhibiti maambukizi ya malaria.
We have over 20 malaria vectors, which are mainly mosquito.
Tuna zaidi ya vyanzo 20 vya maambukizi ya malaria ambavyo ni mbu aina ya Anopheles, lakini tunaendelea kugundua vyanzo vingine vipya vya maambukizi.
But we can continuously identify new vectors. And the most recent, which is really worrisome, is Anopheles
Na cha hivi karibuni ambacho kinatia wasiwasi ni Anopheles stephensi, ambacho mwanzoni kulikuwepo tu kusini mashariki mwa Asia.
which initially only existed in Southeast Asia, it's an urban vector which causes a lot of high transmission of malaria.
Ni chanzo cha mjini ambacho husababisha maambukizi mengi ya malaria.
But since 2012, it has been detected in Africa.
Lakini tangu mwaka 2012 kimegunduliwa barani Afrika na leo kuna nchi 7 za Afrika ambazo zimegundua uwepo wa chanzo hicho.
And today we stand at 7 African countries that have detected parasites causing severe forms, but also causing very chronic forms of malaria.
Chanzo hiki ni hatari sana kwa sababu 5. Kwanza, mbu huyu huzaliana katika miji, anazaliana katika maeneo ambayo kwa kawaida huwezi kupata vijidudu vya malaria.
Third reason is that it can bite both indoors and outdoors. But if you start having those biting outdoors, then you associate additional control measures we have now.
Pili, husambaza aina za vimelea vya malaria ambavyo husababisha aina sugu sana za malaria.
The fourth reason is that it can bite in very warm temperatures.
Tatu, anaweza kuuma ndani na nje ya nyumba. Maana yake ni kwamba lazima uwe na hatua za ziada kando na zile tulizo nazo kwa sasa.
Anopheles stephensi, very resistant to antibiotics.
Sababu ya nne ni kwamba anauma hata katika hali ya joto kali.
And lastly, its resistance, even to insecticides that usually in our control tools such as nets and spraying, indoor spraying activities.
Mbu aina ya Anopheles stephensi anabaki hai hata wakati wa joto la hali ya juu. Mwisho, chanzo hiki ni sugu kwa dawa za kuua wadudu ambazo kawaida hutumiwa kama zana zetu za kudhibiti malaria kama vile vyandarua vya mbu na shughuli za kunyunyizia dawa ndani ya makazi.
WHO works, supports countries by providing guidance, capacity so that they can improve surveillance and control intervention.
Hata hivyo, WHO inasaidia nchi nyingi kwa kutoa mwongozo na kuimarisha uwezo wao ili ziweze kuboresha ufuatiliaji na hatua za kudhibiti.
The second main thing that we do is to supporting countries to strengthen the surveillance.
Pia tunasaidia nchi nyingi kwa kuzijengea uwezo wa kugundua aina hii ya mbu, kwa sababu kugundua mapema ni muhimu.
Early detection is key.
Njia ya tatu ni kuzisaidia kuchukua hatua pindi zinapogundua uwepo wa chanzo hiki cha maambukizi ya malaria.
The third way we support countries is also to help them respond when they have detected the existence of this vector.
Shukran sana Dr. Fosa Doroth kwa ujumbe huo. Basi nami kufikia hapo la ziada sina, lakini tukutane tena kesho kutwa Alhamis kwa ajili ya mada nyingine. Kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu, tafuta news.un.org/sw, utapata taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Anold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka NewYork.